Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Waimbaji mbarikiwe sana. Waimbaji kwaya ya Semba, Semba kwaya mbarikiwe sana, kutoka Mwanza, kwenye jiji la Mwanza, ni kwaya ya jijini.
Amina.
Bwana wainue na muendelee, muende mbali na mkapotelee mbinguni.
Amina.
Wangapi wanaiombea kwaya ya Semba iende mbali ikapotelee mbinguni? Mikono juu. Bwana awabariki sana.
Amina.
Ninawaombea mkaimbe mbinguni. Kuna swali hapa dogo limeulizwa. Sikiliza, muuliza swali anauliza hivi. Soma msomaji.
Swali linasema, wewe ni kipofu lakini mafungu unayo mengi sana, inawezekanaje?
Swali limeeleweka? Muuliza swali ni mzuri tu sana. Yaani anatengeneza, najua watu wanashangaa, inakuwaje jamani? Inakuwaje? Mwisho ameshindwa kujizuia. Mwisho ameona tu mwisho aulize jamani, liwalo nalifanya nini? Naliwe. Ameandika, ametengeneza swali moja zuri sana. Akasema wewe ni kipofu, lakini inakuwaje kuwa na mafungu mengi hii hayo? Inakuwaje? Na inawezekanaje wewe kuinyambua Biblia kama unavyoinyambua namna hii? Yaani anashangaa. Lakini Petro alijibu akawaambia, jamani, yaani yote haya mnayoyaona sio mimi, ni matendo makuu ya nani jamani?
Ya Mungu.
Ni matendo makuu ya Mungu.
Amina.
Yaani kila jambo lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linafanya nini jamani?
Linawezekana.
Paulo anawaambia Wagalatia, anasema hivi, hebu sikilize kitabu cha Wagalatia 1. Anawaandikia Wagalatia, anasema hivi. Sikiliza tu vizuri, hiyo itakusaidia. Fungu la 10.
Wagalatia 1 fungu la 10 inasema, maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu?
Ni wanadamu nao washawishi au ni Mungu?
Au nataka kuwapendeza wanadamu?
Ehe.
Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo.
Endelea.
Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo
Isikilize vizuri hiyo. Isikilize hiyo vizuri, maana ndugu zangu ana Ehe.
kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri
Injili hii ninayowahubiri,
na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu,
ehe, si ya namna ya kibinadamu. Endelea.
kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu,
Maana sijaipokea kwa mwanadamu,
wala sikufundishwa na mwanadamu,
wala sijaifundishwa na mwanadamu.
bali kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bali ni kwa ufunuo wa Yesu Kristo.
Kristo.
Jamani, hii elimu siyo yangu. Hekima hii ya kufafanua Biblia siyo yangu. Unapoona mafungu mengi yakimiminika, ni sio mimi, isipokuwa ni ufunuo wa Yesu Kristo. Yote yanatendeka kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na wala sio mimi.
Amina. Amen.
Hata elimu ambayo Yesu aliionyesha duniani kipindi alipokuwepo duniani, watu iliwashangaza mpaka wengine wakamfuata kuuliza, hivi inakuwaje? Yaani huyu aliyeuliza abarikiwe sana, maana hakuna jambo jipya duniani. Yale yote yanayotendeka yalitendeka na zamani. Watu walishangazwa na elimu ya Yesu, wakauliza, huyu shule hakwenda, lakini ameipataje hii elimu? Yesu alijibuje? Yohana 7 fungu la 14. Hebu sikiliza majibu ya Yesu.
Yohana 7:14 inasema, hata ikawa katikati ya sikukuu, Yesu alikuwa ya kuingia hekaluni akafundisha.
Yesu alijibuje? Ehe. Ehe.
Wayahudi wakastaajabu wakisema, amepataje huyu kujua elimu ambaye hakusoma?
Wakashangaa, wakasemaje? Ameipataje elimu hii na huku hakwenda shule?
Basi Yesu akawajibu akasema, mafunzo yangu si yangu mimi,
Alisemaje? Sikiliza. Ehe. Yesu akawaambia, haya maelimu yote haya siyo yangu mimi.
Ila ni yake yeye aliyenipeleka.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni ya yeye aliyenipeleka. Kwa maana hiyo, hata mimi hii elimu na mafunzo yote haya na kile unachokiona kikitendeka katika viwanja hivi vya Semba, sio mimi, ni yeye aliyenituma. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo sasa usije ukashangaa na hilo, utashangaa na makubwa zaidi ya hilo. Ni kweli mimi sioni, kama nilivyokuambia, macho ya nje hayafanyi nini jamani?
Hayaoni.
Hayaoni, lakini ya ndani yanafanya nini?
Yanaona.
Yanaona. Ninawaombea Semba, Bwana awafumbue macho ya ndani.
Amina.
Bwana awabariki sana.
Amina.
Leo tunalo somo makini sana, na wasikilizaji nawaomba muwe makini sana. Namshukuru Mungu kwa sababu tena leo hata manyunyu ya mvua hayapo. Leo ni mibaraka ya neno peke yake.
Amina.
Jana tulikuwa na mchanganyiko, mibaraka ya mvua na neno. Leo ni neno peke yake.
Yake.
Wangapi wanasema na mimi leo nahitaji niipokee mibaraka ya neno? Mikono juu! Bwana wabariki sana. Yaani ripoti zinaenda. Unaponyosha mikono, taarifa malaika wanachukua wanapeleka, fulani anahitaji mibaraka ya nini? Ya neno. Ukisiponyosha taarifa zinaenda, fulani hapendi. Bwana wabariki sana.
Amina.
Tunalo somo leo makini sana. Somo la leo liandike, na kichwa cha somo ni kiko makini, kimetulia. Ukielewa kichwa cha somo umelielewa somo lote. Na leo tuna somo linalosema Mungu anayepaswa kuabudiwa. Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
Kuabudiwa.
Wale mnaoandika, andika hivi: kumfahamu Mungu anayepaswa kuabudiwa. Leo tunahitaji tumfahamu Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
Kuabudiwa.
Kuabudiwa. Tusafishe midomo sasa. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Sasa hivi angalia muda wako. Leo tunaenda kwa muda, tuko saa 11 na dakika 24. Iangalie saa yako, na hata kama itakuwa imefika 25 ya kwako, huko sawa. Tuombe kwa somo la leo. Baba Mungu wetu mkuu mtakatifu wa mbingu na nchi, wewe uliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo mbinguni na duniani, majini chini ya dunia, hata sisi sote tuliosimama mahali hapa na tuliokaa na wengine wanaotusikilizia kwa masafa ya mbali, wote tumeumbwa na wewe, jina lako na litukuzwe. Tumekuja kwako kujifunza neno lako, tunaomba ushuke utufundishe. Wewe ndio ukawe mhubiri mkuu na Roho Mtakatifu akalifafanue somo la leo ili likaeleweke na kuwavuta watu wa Semba na wote waliokuja, iwafanye kuwa wanafunzi wako. Ujapo mara ya pili, sote tupate kibali cha kuingia kwenye uzima wa milele. Mapenzi yako yatimizwe, tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
Amina.
Kitabu cha Yohana 17 ile fungu la 17, lisikilize hilo.
17:17 Yohana inasema, uwatakase kwa ile kweli.
Anasema uwatakase kwa hiyo kweli.
Kweli. Neno lako ndiyo kweli.
Ndiyo kweli. Sasa kaa vizuri ili utakaswe kwa neno.
Amina.
Yaani viwanja hivi tumeviweka wakifu kwa utakaso. Ndio maana tunawaalika watu wa Mwanza yote, Tanzania yote, kokote, popote mnakotusikiliza, Kama uko hapo unanisikia, unanitazama, naomba ukae vizuri ili utakaswe kwa ile kweli, maana neno la Mungu ndio nini? Kweli.
Kweli.
Tuko katika viwanja vya utakaso. Tumesimama katika viwanja vya Semba hapa Buhongwa, katika jiji la Mwanza. Tunahitaji kutakaswa kwa neno. Ninakuombea baba, ninakuombea mama, mchana wa leo utakaswe kwa neno. Ndoa yako itakaswe kwa neno.
Amina.
Biashara yako itakaswe kwa neno. Kazi za mikono yako zitakaswe kwa neno. Bwana asifiwe.
Amina.
Ukawatakase kwa ile kweli, maana neno lako ndiyo nini?
Kweli.
Ndiyo kweli. Hizi microphone zinaanza kupoteza. Bwana asifiwe. Kitabu cha Yohana 17, naomba usikilize, sikiliza vizuri. Katika hiki kitabu cha Yohana 17 ile fungu la kwanza. Isikilize hiyo. Fungu la kwanza hadi la tatu.
Inasema, maneno hayo aliyasema Yesu.
Ehe. Maneno hayo aliyasema nani jamani?
Yesu.
Yesu.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika,
Akainua macho yake mbinguni akasema, sikia Baba, saa imekuja kufika, imekwisha kufika, umtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Endelea.
Na uzima wa milele ndiyo huu,
Hiyo ndio nataka kila mmoja aisikilize vizuri. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli.
wakujue wewe Mungu wa pekee, Mungu wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wewe unasoma vizuri, wewe unasoma unakazia maneno yanagusa. Rudia fungu la tatu.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Sikiliza hiyo vizuri. Ehe. Ehe. Uliyemtuma. Na leo ndio tunasoma hilo. Yesu anasema wakujue wewe Mungu wa pekee na wa nini na wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Hauwezi kupata uzima bila kumjua Yesu. Baba yangu, mama yangu, pale unaponisikiliza, pale unaponitazama, ili upate uzima wa milele, mjue Yesu. Huo ndio uzima wa milele.
Amina.
Na leo ndio ninawaalika baba zangu, mama zangu, mchana wa leo umjue Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa.
Amina.
Na ndio maana somo la leo linasema umjue Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Leo kuna binadamu ambao wameabudu viumbe badala ya kumwabudu Muumbaji. Na hilo ndio linashangaza mbingu. Hilo ndilo limeshangaza mbingu, kuwaona binadamu walioumbwa na Mungu kwa mikono ya Mungu, akawapulizia pumzi ya uhai. Binadamu wanaishi kwa ajili ya Mungu, leo wanaabudu viumbe badala ya kumwabudu Mungu wa wapi?
Wa mbinguni.
Wa mbinguni. Ni masikitiko, mbingu zinasikitika. Ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 8 fungu la 4, Paulo anaandika anasema hivi. Hebu isikilize vizuri hii.
Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 4 inasema, basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Ameandika hivi: kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, tunajua ya kwamba sanamu siyo kitu.
twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Endelea. Endelea.
Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu,
Hiyo ndio nataka usikize vizuri. Ijapokuwa wapo wengi wanaoitwa miungu,
ama mbinguni ama duniani, kama vile
wakiweko mbinguni, wakiwepo duniani, kama vile walivyo mabwana wengi,
walivyoko miungu mingi na mabwana wengi,
walivyo miungu wengi na mabwana wengi, Lakini kwetu sisi Mungu ni mungapi?
Lakini kwetu sisi, Mungu ni mmoja tu. Mmoja tu.
Ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, na sisi tunaishi kwake.
aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo,
Yupo na Bwana mwingine anaitwa Yesu Kristo, ambaye vitu vyote vimekuweko, na sisi kwa yeye huyo.
ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo huyo.
Rafiki zangu wapendwa, napenda unisikilize vizuri. Ijapokuwa kuna miungu, kuna wale wanaoitwa miungu, wakiweko mbinguni, wakiwepo duniani, Biblia inasema, inaandikwa, inasema, lakini kwetu sisi wanaomcha Mungu, Mungu wetu ni mungapi tu? Ni mmoja.
Mmoja tu.
Mungu wetu ni mmoja tu, ambaye kwake vitu vyote vimeumbwa. Ina maana hakuna Mungu mwingine anayepaswa kuabudiwa ila yeye mmoja tu aliyeziumba mbingu na nchi. Bwana asifiwe.
Amina.
Huyo ndiyo Mungu wa kuabudiwa. Huyu ndiye Mungu anayepaswa kuabudiwa, na huyu ndiye Mungu anayeabudiwa mbinguni na duniani. Kitabu cha Ufunuo ameandika hivi, lile fungu la Ufunuo 4:11 ameandika hivi, fungu
Ufunuo 4 mstari wa 11 inasema, umestahili wewe
ameandika hivi, umestahili wewe Mungu wetu,
Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza,
endelea, kupokea utukufu na heshima na heshima,
kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
maana wewe ndiye umeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vimekuwepo, navyo vikafanya nini jamani?
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa,
Vikaumbwa.
Vikaumbwa.
Huyu peke yake ndiye anayestahili kupokea utukufu wote, heshima zote, sifa zote. Kwa nini? Ni kwa sababu yeye peke yake ndiyo aliviumba vitu vingapi? Vyote.
Vyote.
Huyo ndio Mungu anayepaswa kuabudiwa. Sasa kinachoshangaza leo ni hiki. Sikiliza kinachoshangaza leo. Yeremia 2 fungu la 13 anaandika. Kinachoshangaza ulimwengu leo ni hiki. 2:13 Yeremia ameandika hivi.
2:13 Yeremia inasema, kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mawili,
Sikiliza hiyo. Maana watu wangu hawa, ni Mungu anaongea. Anasema kwa maana watu wangu hawa wametenda maovu mangapi?
mawili, wameniacha mimi
Moja, wamemwacha yeye aliye chemchemi ya maji ya uzima.
niliye chemichemi ya maji ya uzima, wamejichimbia mabirika,
Wamejichimbia mabirika, mabirika yavujayo yasiyoweza kutunza nini?
mabirika yavujayo yasiyoweza kuweka maji.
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 Maovu mawili wametenda binadamu. Jambo la kwanza, wamemwacha Mungu. Bi yake wamejichimbia mabirika, mabirika yasiyoweza kuweka maji. Maana yake nini? Wamejitengenezea miungu ambayo hata haiwezi kawaokoa. Ndio maana leo binadamu mwenye akili timamu aliyeumbwa kwa mikono ya Mungu anakata mti anautengeneza Mungu, halafu anaufunika kwa dhahabu, anaupigia magoti, anauabudu. Yaani mpaka inasikitisha. Binadamu mwenye akili timamu aliyeumbwa na Mungu anamwacha muumbaji kumwabudu, badala yake anaabudu mti, anaabudu jiwe ambalo limeumbwa kwa mikono ya Mungu. Lile fungu la 27, fungu la 27 Yeremia 2 ameandika hivi. Yeremia 2:27
Yeremia 2:27
ameandika hivi.
inasema kuwa waliambiao gogo la mti, wewe u baba yangu,
Wanaliambia gogo, yani wanawaambia mti eti mti ndio baba,
na kuliambia jiwe,
na tena wanaliambia jiwe, wewe ndio umenizaa.
ndiwe uliyenizaa.
Kwa maana wamenipa mimi visogo,
Maana wamempa Mungu visogo, wala hawajamuelekezea nyuso.
wala hawakunielekezea nyuso zao zao.
Endelea baba.
Lakini wakati wa taabu watasema,
Lakini mambo yakiwachafukia wakati wa taabu, anasemaje?
simama ukatuokoe,
Wanamwambia Mungu, simama utufanya nini?
ukatuokoe.
Mpaka sasa hivi, yaani watu wamemwacha Mungu, badala yake wanaabudu viumbe. Leo nakuta watu wanaabudu kuku ambayo ni mboga, yaani kitu ambacho Mungu amekiweka kwa matumizi ya kula, leo ndicho kinachoabudiwa. Mungu anaabudu, mtu anaabudu mbuzi, mtu anaabudu ng'ombe, anaabudu kondoo. Kuna wengine mpaka dakika hivi ninavyoongea na nyinyi hapa, watu wana miungu nyumbani. Ukifika kwenye miji ya Wasukuma kuna kuku zingine zimeitwa na majina shinga magaji, koko ya shinga magaji. Yaani huyo kuku hachinjwi ovyo ovyo, maana ni utakaso wa familia. Utakuta mama alishakaagizwa na mganga wa kienyeji atembee na kondoo, Wasukuma wanaita ngoro ya kifuho, ili apate watoto. Eti ile kondoo inaondoa ugumba wa yule mtu. Utakuta mama na akili zake anatembea na likondoo kila anakoenda. Anaenda kisimani, kondoo yuko nyuma. Yuko kwenye mawe ya udaga, anaponda udaga na kondoo amemsubiria pale. Anaingia jikoni kupika na kondoo yuko mlangoni. Lakini hata akiivisha hawezi akaliambia atenga maji. Yaani binadamu amepotea, kupotea kukubwa mno. Yaani mtu anaabudu kisichoabudika. Siku moja kondoo mmoja aliyekuwa akiabudiwa kwenye familia moja alibebwa fisi usiku mmoja. Nisikilizie wanafamilia walivyoanza kulia. Mungu acha. Yaani Mungu ameenda na nini? Mungu gani huyo wa kwenda na fisi huyo? Maana fisi kwanza ameumbwa, halafu muumbaji ndio yaani muumbwaji ndio abebe muumbaji. Inaingia hiyo. Mungu acha na piti, Mungu acha na piti. Dunia kwa kweli imefika mbali. Ukisoma hapa Qur'ani inasema, unajua leo kila kabila lina miungu yake. Ukienda kwa Wasukuma wanaabudu mafisi mpaka mengine wameyaweka kwenye vyumba. Wanaabudu visivyoabudika, wanaabudu vyungu, wanaabudu machaka ovyo. Wajita nao wanaabudu machatu, majoka. Kama ukiweka lijoka hapo njiani, mjita haruki, hapiti. Wanaabudu mamamba. Wazinza nao wanaabudu maviboko na machaka ovyo ovyo. Ukiingia kwa Waha nao wanaabudu mahembe, mapaka na mapanya. Yaani watu wanaabudu kisichoabudika. Ukienda kwa Waarabu, Qur'ani inasema wao sasa wanaabudu hata kisichoabudika kabisa. Yaani wanaabudu hata na chakula. Sikiliza Biblia inavyokuambia na Qur'ani inavyounga mkono. Qur'ani 25, hebu isikilize vizuri fungu lile la 43. Hapa tuna Biblia na Qur'ani. Na vitabu hivi vinatusaidia kumuona Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudiwa. 25 Qur'ani ile fungu la 43. Hebu isikilize hiyo. Isikilize hiyo takatifu. Isikilize tu vizuri. Inatuonyesha watu waliochanganyikiwa duniani.
Qur'ani 25 aya 43 inasema, je, umemwona yule aliyefanya matamanio yake
Isikilize vizuri hiyo. Ehe. Umemwona yule aliyefanya matamanio yake?
kila anachokipenda
Anasema kila alichokipenda alikifanya kuwa Mungu wake.
kuwa Mungu wake wake?
Kila alichokipenda alikifanya kuwa Mungu wake. Endelea.
Basi je, utaweza kuwa mlinzi wake
Ehe. Utaweza kuwa mlinzi wake?
ukamhifadhi na hayo na hali ya kuwa hataki?
Sikiliza fafanuzi yake.
Fafanuzi inasema, Waarabu kwa ujinga wao wa kuabudu chungu.
Isikilize vizuri. Soma kwa mikaa, kwa vituo, wewe soma vizuri.
Waarabu kwa ujinga wao
Anasema Waarabu kwa ujinga wao wakaabudu chungu ya wanaabudu chungu ya miungu.
wa kuabudu chungu ya miungu, Walikuwa baadhi yao wakiona chochote,
Walikuwa baadhi yao wakiona chochote,
wakiona chochote kile kikawapendeza hukiabudu,
walikiona chochote kile kilichowapendeza macho, walikifanya nini?
hukiabudu.
Endelea.
Hata ndazi lililokaa kwa sura nzuri Waliliabudu,
Walifanya nini? Waliliabudu. Unaona hiyo? Yaani kama kuna watu jamani wajinga duniani, kama Qur'ani inavyosema, Waarabu nao ni wajinga. Ni sawa tu na Wasukuma walivyo wajinga kuabudu kuku. Unafikiri kwamba mnapishana nao? Mwenzako anaabudu andazi, wewe unaabudu kuku. Ni sawa na mwingine kaabudu ugali, mwingine kaabudu mboga. Sasa mnapishanaje? Wanakwambia Waarabu kwa ujinga wao wanaabudu chochote kile kinachokaa kwa sura nzuri na chochote kile wanachopenda, hata kama ni andazi likikaa vizuri, likiumbwa vizuri, linafanya nini jamani?
Linaabudiwa,
Wewe ukifika kwa wenzetu hao wapagani kama hao, hata andazi umelisahau kwa jina. Ukiingia hotelini kwao unamuita tu mhudumu, mhudumu, ni hebu nisogezee hapo Mungu wa Waarabu, tayari maandazi yanaanza kumiminika kwa wingi. Yaani watu wanaabudu na kisichoabudika. Rafiki zangu, dunia iko mbali, lakini mchana wa leo watu wa Semba, Mwanza yote, Tanzania, popote mnaponisikiliza, mnaponitazama, ninapenda niwaonyeshe Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudiwa.
kuabudiwa.
Sio andazi, sio kuku, sio mbuzi. Biblia imeandikwa hivi, Mungu anayepaswa kuabudiwa, sifa yake ya kwanza ni yeye aliyeziumba mbingu na nini jamani? Na nchi. Hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Ni yeye peke yake. Funuo 4 fungu la 11, rudia. Ni yeye peke yake aliyeumba. Kama hana sifa kama hiyo, weka kando huyo. Hebu sikiliza hilo fungu.
Funuo sura ya 4 fungu la 11 inasema, Umestahili wewe
Fungu la 11. Sikiliza vizuri hiyo. Amestahili yeye peke yake
Bwana wetu na Mungu wetu,
Bwana wetu na Mungu wetu, kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe
kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
uliviumba vitu vingapi?
Vyote, Na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Vyote. Na kwa sababu ya mapenzi yako vimekuwepo, navyo vikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ndiye Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
Kuabudiwa.
Na hiyo ndio sifa yake ya kwanza. Sifa yake ya pili, Yeremia 10 fungu la 10. Sikiliza sifa za Mungu anayepaswa kuabudiwa. Yeremia 10 fungu la 10.
Yeremia 10 fungu la 10 inasema, bali Bwana ndiye Mungu wa kweli,
Endelea. Sikia. Anasema Mungu wetu ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu aliye hai, ni mfalme wa milele.
ndiye Mungu aliye hai, mfalme wa milele. Mbele za ghadhabu yake nchi yatetemeka, wala mataifa hawawezi kuistahimili hasira yake.
Mbele za ghadhabu yake nchi inatetemeka, wala mataifa hawawezi wakaistahimili, hawawezi wakaistahimili hasira ya huyu.
Yake.
Ndiye Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Sielewi kama umeifahamu sifa ya Mungu hapo. Anasema Mungu anayepaswa kuabudiwa ni yule Mungu anayejulikana kuwa ni Mungu wa milele. Anasema wewe ndiye Mungu wa kweli, Mungu wa milele, Mungu asiyepatikana na mauti. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 16 fungu la 16. Mungu asiyepatikana na mauti, Mungu ambaye haugui, Mungu ambaye hapati homa, Mungu ambaye haungui moto. Hata kama akikanyaga moto, hata kama akiungua, haungui, hata kama akikanyaga moto.
Timotheo wa kwanza 6:16 inasema, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti,
Ameandika nini? Ehe. Ni yeye peke yake asiyepatikana na mauti. Endelea.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona wala awezaye kumwona.
Endelea. Endelea. Endelea.
Heshima na uweza una yeye hata milele.
Heshima na uweza vina yeye hata milele.
Amina.
Amina. Huyu ndiye Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
Kuabudiwa
Mungu ambaye haugui, hapati mafua, hawezi kupata mauti hata siku moja. Hebu anza kufikiria, anza kulinganisha huyo Mungu unayemwabudu wewe. Je, anza kumlinganisha kwenye sifa hizi. Na yeye aliumba? Je, na yeye hapatwi na mauti? Huyo mbuzi unayemwabudu huyo, paka unayemwabudu hapatwi na mauti? Siku moja kwenye familia moja ya Msukuma kulikuwepo na mungu wa mbuzi waliyekuwa akimwabudu. Kwa mji au kwenye familia za Wasukuma ukikuta mbuzi amevikwa njuga, elewa huyo mbuzi ni mungu wa hiyo familia. Siku moja yule mbuzi alipata homa. Hicho ndicho kilinisikitisha mpaka leo. Mungu akaugua. Kilichofanyika ni hiki: baba wa mji alienda kuchimba dawa, akaja akaleta majani ya mti, mizizi ya miti, akaponda ponda, akaweka kwenye maji, halafu baadaye akampa Mungu kunywa. Yaani Mungu akapewa dawa anywe. Nisikilize kilichotokea. Siku mbili tatu, yule mbuzi hakuendelea kuwepo duniani. Walishangaa tu, walimkuta amelala, Mungu amekufa. Sasa kilichotokea ni kipi? Sikiliza kilichotokea na kilichonishangaza. Badala ya wanafamilia kuhuzunika kwamba Mungu amekufa, badala yake siku hiyo watoto waliruka na kuimba, walikimbia huko na kule, wanaimba kwa Kisukuma, lero habese wanyama habese wa... Na huko aliyekufa ni nani jamani? Ni Mungu. Inasikitisha, inatisha. Na nikwambie, siku hiyo wanafamilia hakuna aliyetembelea masafa ya mbali. Mbuzi aliyekuwa Mungu akatengenezwa kuwa mboga na ugali ukapikwa. Na siku hiyo wanafamilia wote walikuwepo. Hakuna, yani siku za nyama hakuna anayetembeleaga masafa ya mbali. Nataka nikwambie, baada ya ugali kuiva wakaleta mezani, na kwambia kuna watoto wengine walitaka na kuwahi, walitaka na kumtangulia baba kunawa. Nisikilize, baada ya kumaliza kunawa, sala fupi ikapigwa. Siku zote za nyama hakunaga sala ndefu. Ukijidanganya kuleta risala ndefu, utashangaa wenzako unakuja kufungua macho, mwingine ana pingili mbili mdomoni. Sala ndogo tu ikawekwa raraheme. Nataka nikwambie, siku hiyo hakuna aliyekuwa mzembe wa kuchukua mboga, na kila tonge ilisindikizwa, yani kila tonge ilisindikizwa na Mungu. Tonge Mungu. Kila tonge, hakuna iliyoenda kapa. Kila tonge ilitembea na nani jamani?
na Mungu.
Na Mungu. Mungu akaishia akawekwa kwenye matumbo ya wanadamu. Nataka unisikilize baba yangu hapo ulipo. Tunaye Mungu anayepaswa kuabudiwa, naye sio mwingine, ni yule aliyeziumba mbingu na nini jamani? Na nchi.
Nchi.
Huyo ndiyo Mungu anayepaswa kuabudiwa. Sifa yake ya tatu ni Mungu anayeokoa. Anza kuelewa hivi kile unachokiabudu, je, kina uwezo wa kuokoa? Kitabu kile cha Matendo ya Mitume 17 fungu la 24 ameandika hivi. 17 fungu la 24
17:24 Matendo ya Mitume inasema, Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyo,
ameandika hivi, huyu ndiye Mungu aliyeufanya ulimwengu na vitu vyote vilivyomo.
yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi,
Yeye kwa kuwa ni Bwana wa mbingu na nchi, hawezi kukaa katika hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu.
hakai katika hekalu zilizojengwa kwa mikono,
Hawezi kukaa katika hekalu hizo. Endelea baba.
wala hatumikiwi kwa mikono ya wanadamu, kana kwamba anahitaji kitu chochote, kwa maana ndiye anayewapa wote uzima
Wala hawezi kutumikiwa kwa mikono ya wanadamu kana kwamba anahitaji kitu chochote, maana yeye ndiye anayewapa wote uzima na nini na pumzi na vitu vyote.
na pumzi na vitu vyote.
Basi huyu ndiye Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Huyu ndiye anayewapa viumbe wote uzima. Huyu ndiye anayewapa viumbe wote pumzi ya uhai. Yaani unavyopumua hapo ni kwa uwezo wa Mungu.
Yote unayoyafanya pale ni kwa uwezo wa nani jamani?
Wa Mungu
Na huyo ndio Mungu anayepaswa aabudiwe. Mungu wetu hakai kwenye vijumba vilivyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Leo hii ukiingia kwenye miji ya Wasukuma utakuta lakini kanyumba kanakosema ni ka mkubwa, ukiingiamo mimi kama hamka, labda nikachuchumae kama niko chooni, nikisimama ninang'oka nayo, lakini inaitwa ni nyumba ya wanani?
Ya wakubwa.
Nyumba ya wakubwa. Watu wamepotea, kupotea kukubwa mno. Biblia inasema Isaya 66 fungu la kwanza, Mungu wetu aweze akakaa kwenye vijumba kama hivyo. Watu wanafanya vitu visivyoeleweka kabisa. Fungu la kwanza
Isaya 66 fungu la kwanza inasema, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi
ameandika hivi: mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni mahali pa kuweka miguu yake.
na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani?
Mutamjengea nyumba ya namna gani?
Na mahali pangu pa kupumzikia ni mahali gani?
Na mahali pake ni mahali pake pa kupumzikia ni mahali gani?
Maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote.
Basi mkono wake. Dakika hii tunavyoongea na wewe hapa, kuna watu wamefunga miungu katika nyumba zao, wamefunga miungu katika magari yao, wamefunga miungu kwenye pikipiki zao, wamefunga miungu hata mahali pasipofungika. Hata sasa hivi tukianza parapata hapa, yaani utakuta watu wamejaa mairizi hapa, na anakwambia huyu ni Mungu wangu. Unamkuta mtu ameweka irizi, amefunga irizi kwenye kwapa. Ukiangalia kwenye bukuta ya kaputula irizi, pindo la suruali irizi. Kwa wanawake nao sketi irizi, magaguro irizi. Nenda ukaingie ndani wanakolala, mlangoni irizi, mlango wa chumba irizi, ingia kitandani anapolala, mfumbati wa kitanda irizi, godoro humo ndani irizi. Yaani mpaka inanishangaza. Yaani mpaka wamefunga irizi na kwenye meza za kulia. Ukiingia huko watu wanaofanya biashara nao wamefunga irizi pasipofungika pengine. Kwenye milango ya maduka irizi. Ingia kwenye milango ya mahoteli irizi. Meza wanazolia wateja irizi. Vikombe vya kunywea chai irizi. Yaani wamebakiza kufunga irizi chapati tu, lakini kule tunakoenda na chapati zitafungwa irizi. Yaani inasikitisha. Lakini kitu kinachoshangaza ni hiki, unakuta baba amejaa irizi, watoto wamejaa irizi, nyumba zimejaa irizi, lakini ile familia kila leo wanakohoa kikohozi. Na pengine siku zingine unakuta wamelazwa hospitali, shida, wanaumwa na irizi wanazo. Lakini unakuta wakati mwingine unashangaa, unakuta analia, Mungu nisaidie, na kipindi hicho amevaa nini jamani? Irizi.
Ilizi.
Inashangaza sana. Ninapenda niwapendekezee mchana wa leo. Mchana wa leo vueni mairizi yote mmuvae Yesu.
Amina.
Ni mchana wako, ni mchana wangu leo. Kila mmoja anayenisikiliza popote pale ulipokaa, ninakupendekezea mchana wa leo baba, mchana wa leo mama, vua mairizi yote halafu muvae Yesu.
Amina.
Hayana kazi. Na usipoyavua Mungu atakuvua mwenyewe. Ezekieli 13 fungu la 20. Isikilize fungu la 18. 13 Ezekieli.
Juu ya vichwa
Naweka leso juu ya vichwa vyao.
vya kila kimo, ili wawinde roho za watu.
Endelea. Ili kuwinda roho za watu.
Je,
Mtaziwinda roho za watu hao.
mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
Endelea. Endelea.
Nanyi mmenajisi kati ya watu wangu
Mumemnajisi Mungu kati ya watu wake.
kwa ajili ya makonzi ya shairi na vipande vya mkate, ili kuzuia roho za watu ambao
Endelea. Endelea. Ili kuziua roho za watu ambao haiwapasi kufa.
haiwapasi kufa, na kuzihifadhi hai roho za watu ambao haikuwapasa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wangu
Endelea. Mnawaambia watu uongo.
wasikilizao uongo.
Endelea.
Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu,
Sikiliza fungu la 20. Tazama, Mungu anatangaza mchana wa leo, yeye ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mmewinda roho za watu.
ambazo kwa hizo mnaziwinda roho za watu kama ndege.
Endelea.
Nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu,
Na yeye atazitoa katika mikono yenu. Kwa nini?
kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Nami nitaziachilia roho zile mnazoziwinda kama ndege.
Basi ndio maana mchana wa leo nakupendekezea baba, kabla Mungu hajakuvua, vua mwenyewe hiyo ilizi, vua mwenyewe.
Amina.
Yaani nakuombea baba hapo, nakuombea mama hapo, kwenye biashara yako, vua, toa hiyo ilizi, muweke Yesu kwenye hicho kitanda, toa, muweke Yesu hapo.
Amen. Amen.
Haijalishi umeweka kwenye gari, kuna ilizi zingine zimefungwa kwenye gari, chini ya viti vya gari huko. Wengine wamefunga ilizi kwenye chini ya viti vya pikipiki. Ninaomba myatoe mumweke Yesu huko.
Amina.
Maana unakuta hata gari iliyofungwa ilizi na ile ambayo haijafungwa ilizi inapakia maabiria. Ilizi ile inasaidia nini? Kama ni kuanguka, gari iliyofungwa ilizi na ile ambayo haijafungwa ilizi, kama ni ajali zote zinapata ajali. Ilizi ile inakusaidia nini? Wewe uliyevaa ilizi hapo mama, kama ni kufa, siku yako ya kufa ikifika unafanya nini jamani? Unakufa.
Unakufa.
Ilizi imekusaidia nini? Kuna wanawake wengine wameweka ilizi eti za kupendwa na wanaume. Umedanganywa. Mpaka dakika hii ninavyoongea na nyinyi, wanaume wengine wanalalia mailizi kwenye magodoro yao, yamewekwa na wake zao bila kujua, eti apendwe. Na huyo aliyeweka mailizi na kila leo yuko kwa waganga wa kienyeji, eti analeta uganga wa kumzindika mume wake, wa kumpumbaza mume wake, huyo ndio anapigwa kila leo. Ilizi anayo na makofi anapata, inakusaidia nini? Na wale ambao hata hawana ilizi wanaishi kwa amani kwenye ndoa zao. Naomba nikupendekezee mchana wa leo mama, kama unataka kuishi kwa amani na mume wako, nenda ukamweke Yesu kwenye hicho chumba.
Amina.
Nenda umweke Yesu kwenye hiyo shuka.
Amina.
Nenda umweke Yesu kwenye kitanda hicho.
Amen.
Toa ilizi kwa jina la Yesu.
Amina.
Haisaidii chochote. Wafanyabiashara wote wa Simba ninawaalika jioni ya leo. Wafanyabiashara wote wa Tanzania hii ninawaalika popote unakonisikiliza, ninakualika utoe ilizi kwenye hiyo biashara. Muweke Yesu, biashara yako itakuwa salama.
Amina.
Weka Yesu kwenye hiyo biashara. Maana kitabu cha Warumi 11, Warumi 13, lile fungu la 11 ameandika hivi. Isikilize vizuri hii. 13 fungu la 11.
Inasema, naam, tukiujua wakati
Isikilize vizuri hiyo. Tukiujua wakati
kwamba saa ya kuamka katika usingizi
kwamba saa ya kuamka kutoka katika usingizi imekwisha kuja, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu sana na sisi kuliko tulivyoanza kuamini.
imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu u karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana,
Rafiki zangu, usiku umeendelea sana na mchana umefanya nini?
mchana umekaribia,
Umekaribia.
umekaribia. Basi
Isikilize vizuri hiyo, rudia hiyo. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuvaa nuru, kuzivaa silaha za nuru.
na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru,
Tuyavue matendo yote ya giza. Unajua kama umevaa ilizi, hayo ni matendo ya nini jamani?
ya giza,
Ya giza. Tuyavue matendo yote ya giza. Mchana wa leo tuzivae silaha za nini? Za nuru.
za nuru, kama ilivyohusika na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo.
Ndio. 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 Si kwa ulafi na ulevi, si kwa ufisadi, ndio, si kwa uongo, ndio. Sikia, Bwana asifiwe.
Amina.
Mvaeni Bwana Yesu Kristo.
Amina.
Kila mmoja anapaswa avue mailizi na kumvaa Yesu. Ni wakati wangu, ni wakati wako wa kumvaa Yesu leo.
Amina.
Saa imefika na saa imefika ya kumwabudu Mungu anayepaswa kufanya nini jamani? Kuabudu.
Kuabudiwa.
Kama uliabudu kuku yatosha. Kama uliabudu ng'ombe, uliabudu mbuzi, uliabudu fisi, uliabudu mamba, uliabudu kiboko, uliabudu jiwe, uliabudu mti, sasa yafanya nini? Yatosha.
Yatosha.
Ni wakati wa kumwabudu Mungu anayepaswa kuabudiwa.
Amina.
Kile kitabu cha Yeremia 17 ile fungu la 5 ameandika hivi. Isikilize Biblia yako ikwambie. Imeandikwa maneno mazito kwa ajili ya maisha yako.
Fungu la 5
17:5 Yeremia inasema, Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule
ameandika hivi, ameandika hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu, anayemfanya binadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
amtegemee mwanadamu, amfanyie mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Mtu huyo amefanya nini jamani? Amelaaniwa.
Amelaaniwa.
Mtu anayemtegemea Muhangwa, anategemea Magena, wakina Magena, wakina Gamaro. Baba yangu, mama yangu, usimtegemee binadamu. Biblia inasema amelaaniwa kila binadamu anayemtegemea binadamu wenzake, anayemfanya binadamu wenzake kuwa kinga yake, amelaaniwa, maana moyoni mwake amemwacha nani jamani?
Amina. Bwana,
Lakini amebarikiwa sana mtu anayemtegemea Mungu. Endelea baba yangu, sikia.
maana atakuwa kama fukara nyikani, hataona yatakapotokea mema, bali atakaa jangwani palipo ukame,
Huyu anayemtegemea binadamu hawezi akaona chochote. Endelea. Atakaa ukiwa pasipo ulinzi wowote.
katika nchi ya chumvi isiyokaliwa na watu.
Endelea, endelea.
Amebarikiwa mtu yule, amebarikiwa mtu yule
Dunia hiyo, amebarikiwa mtu yule
anayemtegemea Bwana,
anayemtegemea nani?
Bwana ambaye Bwana ni tumaini lake
Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake.
lake.
Wapendwa ndugu zangu, watu wa Semba na popote mnakonisikiliza, ili maisha yako yawe na mafanikio, maisha yako yawe salama, naomba jioni ya leo umtegemee Mungu.
Amin.
Mtegemee Mungu katika ndoa yako, mtegemee Mungu katika biashara yako, mtegemee Mungu katika kazi unayofanya, mtegemee Mungu na wewe utapata mema ya kutosha.
Amina. Amina. Amen.
Biblia inasema ni baraka ya Bwana itakumiminikia. Jioni ya leo ni jioni ya kumtegemea Mungu. Mamiungu yote uliyoyaabudu, yote uliyoyategemea, yote uliyoyatumainia, Mungu atakuja kuiangamiza kwenye ulimwengu huu. Ufunuo 14, Yeremia 10 fungu la 11. Kimbia Yeremia 10 fungu la 11.
10 fungu la 11 Yeremia inasema, mtawaambia hivi, miungu hiyo isiyofanya mbingu na nchi,
Ameandika hivi: waambieni hivi, miungu yote isiyoweza kufanya mbingu na nchi, yote itaangamizwa katika nchi, nayo itatoweka chini ya nini?
hiyo itaangamia katika nchi, nayo itatoweka chini ya mbingu. Ya mbingu.
Ya mbingu. Kumbukumbu la Torati 8 fungu la 19. Jihadhari sana baba yangu, jihadhari sana mama yangu. Mchana wa leo hiyo miungu haitakusaidia. Fungu la 19 ameandika hivi, sikia vizuri, itakuwa kama mtamsahau Bwana Mungu wako na ukaiandama miungu mingine ukaitumikia ukaiabudu, ninawashuhudia leo ya kwamba mtaangamia bila shaka, mtaangamia.
Inasema, lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandaa miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka. Shaka
Ili uwe salama baba yangu, uwe salama mama, achana na miungu ukamwabudu Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
kuabudiwa
Tunaye Mungu mmoja tu, na Mungu mwenye sifa nilizotaja hapo. Sifa yake ya kwanza, yeye ndiyo aliumba mbingu na nini na nchi.
na nchi
Sifa yake ya pili, yeye ndiye Mungu wa milele, hapatikani na nini jamani?
na mauti.
Na mauti. Sifa yake ya tatu, yeye ndiyo anayeokoa. Isaya anaandika anasema, je, mtamlinganisha na nani Mungu huyu? Mtamfananisha na nini ili afanane naye? Kama binadamu wamemwacha Mungu leo, badala yake wanaabudu miungu, badala yake wanaabudu masanamu. Je, watakusaidia nini wale masanamu mnaoabudu? Ile fungu la 5 ameandika hivi, 46 Isaya. Fungu la 5 ameandika hivi. Fungu la 5 ameandika hivi.
Fungu la 5 inasema, Isaya 45 fungu la 5 inasema, mimi ni Bwana wala hapana mwingine
Ehe. Ameandika hivi: yeye ndiye Bwana wala hapana
zaidi yangu mimi hapana Mungu.
Soma Isaya 46 fungu la 5.
6 fungu la 5 inasema, mtanifananisha
Mtamfananisha na nini?
na kunisawazisha naye
Na kumsawazisha naye na kumlinganisha naye ili wawe sawa sawa.
na kunilinganisha naye ili tuwe sawasawa.
Je, Mungu unaweza ukamlinganisha na huyo kuku? Anaweza alingane na yule mbuzi unayeabudu? Mungu unaweza ukamlinganisha na huo mti unaoabudu huo? Anaweza Mungu anauliza, je, mtamfananisha na nini ili wawe sawa sawa? Hebu endelea kusoma baba yangu.
Watu wamwagao dhahabu
Watu leo wanamwaga madhahabu, wanatengeneza, wanaajiri.
kutoka mfukoni
Endelea,
na kupima fedha katika mizani, huajiri mfua dhahabu akaifanya Mungu, huanguka, naam, huabudu.
endelea. Wanaajiri mfua dhahabu, anatengenezwa Mungu, wanaanguka nao wanaabudu, na wanapomaliza kuliabudu hilo lisanamu wanalibeba. Endelea.
Humchukua begani, humchukua wakamsimamisha mahali pale, akasimama,
Wanalibeba begani, wanalibeba, wanalisimamisha tena mahali fulani, na lenyewe likisimama, endelea, haliwezi kuondoka.
hataondoka katika mahali pale. Naam, mmoja akamwita, lakini hawezi kujibu
Naam, mmoja ataliita, lakini lile lisanamu haliwezi likajibu, wala haliwezi likamwokoa na taabu yake.
wala kumwokoa na taabu yake
Rafiki zangu, mnatembeza huko kwenye jua. Hayo masanamu yote mnayoyaabudu, wengine mpaka mmeyaweka kwenye mahekalu, mmeyaweka kwenye nyumba za ibada, hayawasaidii chochote, hayawezi yakawaokoa na taabu zenu. Wengine wanayatolea sadaka. Unakuta baba mzima na akili yake, mama mzima na akili yake, kijana mzima, binti mzima na akili yake, wengine na madigrii yao kichwani, wanaabudu sanamu badala ya kumwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Jamani,
na nchi.
unakuta watu wazima na wasomi na wasiosoma, matajiri na maskini, wamebeba masanamu, wanatangazia ulimwengu ya kwamba wamembeba Mungu. Wanaenda wanaimba Mungu Mungu, na huko wamebeba nini jamani? Sanamu. Ni upotevu mkubwa mno. Napenda leo niwatolee wito, napenda nikutolee wito baba, nikutolee wito mama, tunapoenda kufunga ibada ya leo, tunapoenda kuhitimisha somo la leo, ninakutolea, ninakupendekezea mchana wa leo, ninakupendekezea kama uko kwenye ibada za sanamu, kitabu cha Wakorinto kinakutangazia jioni ya leo, Wakorinto wa kwanza 10 ile fungu la 14. Kama uko kwenye ibada za sanamu, ndiyo nafasi yako baba, ndiyo nafasi yako mama ya kutoka kwenye ibada hizo. Na kama uliabudu sanamu muda wote uliopita, miaka yote iliyopita, leo yafanya nini jamani? Yatosha.
Tosha.
Ile fungu la 14 ameandika hivi.
Wakorinto wa kwanza sura ya 10 fungu la 14 inasema, kwa ajili ya hayo wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Fungu la 14 ameandika hivi. Sikiliza vizuri. Wapenzi wangu, sikiliza.
Nasema kama na watu wenye akili
Ikimbieni ibada ya nini jamani?
Ya sanamu,
Ya sanamu. Tena anasema na nyinyi kama watu mna nini jamani?
wenye akili
Lifikirini. Endelea.
ifikirini ninyi nenalo.
Basi Yoshua 24 ameandika hivi. Kama uko hapa, uko pale, uko kule, na leo unaisikia sauti hii, ninaomba ukimbie kutoka kwenye ibada ya sanamu.
Amina,
Toka kwenye ibada za sanamu. Na kama uko hapa, uko kule, uko pale, na unaisikia sauti hii, ninakualika wachana miungu badala ya kumwabudu Mungu.
amina.
Yoshua analia anasema hivi, fungu la 14
Yoshua 24 fungu la 14 nasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli,
anaandika anasema hivi: basi sasa mcheni Bwana, mkamtumikie kwa unyofu wa moyo na kweli,
na kuiweka mbali
na mkaiweke
miungu
mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia huko ng'ambo ya mto na huko Misri.
ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana.
Nendeni tukamtumikie, twendeni tukamtumikie Bwana. Endelea.
Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana,
Lakini mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia.
chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto,
Ehe. Kama mnaenda kuitumikia miungu ambayo baba zenu waliitumikia huko. Endelea.
au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Endelea. Endelea.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Lakini mimi na nyumba yangu. Bwana asifiwe.
Amina,
Bwana asifiwe.
amina.
Yoshua anaandika, chagueni mtakayemfanya nini jamani?
Mtakayemtumikia.
Chagua baba, chagua mama. Yoshua anakuandikia anasema, chagueni mtakayemtumikia, kama ndiye miungu ambayo baba yenu aliiabudu. Maana mpaka dakika hii kuna watu wanang'ang'ana na ibada za mababu, wanang'ang'ana na ibada za mababa. Anakwambia piga uagaragaza, hawezi akaiacha imani ya baba. Umepoteza muda.
Rafiki yangu, umetembeza homa kwenye jua. Hatuokolewi kwa sababu ya imani ya baba. Hatuokolewi kwa sababu baba aliabudu nini, babu aliabudu nini. Tunaokolewa kwa sababu tulimwamini Yesu na tukamwabudu Mungu anayepaswa kufanya nini jamani?
Kuabudiwa.
Huo ndio wokovu wa maisha yako. Joshua anasema kama unataka kuwa salama, kama unataka kuwa salama baba, chagueni hivi leo mtakayemtumikia. Kama ndio miungu, nendeni mkaitumikie. Lakini Yoshua anaandika anasema, mimi na nyumba yangu. Na wewe nakupendekezea mchana wa leo, ungelisema kama Yoshua, unapaswa uzungumze kama Yoshua. Yoshua anasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia nani?
Bwana.
Jioni ya siku ya leo, wangapi wanasema mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana? Mimi na nafsi yangu nitamtumikia Bwana. Wanaosema wako tayari, liwalo na liwe, wako tayari kuhama kwenye ibada za masanamu, wako tayari kuachia miungu na kumwabudu Mungu, wanasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Wananyosha mikono juu. Simameni tuombe. Amen.
Haleluya.
Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 14 fungu la 6, ameandika, kisha nikaona malaika mwingine anaruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya nini?
Ya milele.
Mwenye injili ya milele, awahubirie wote wakao juu ya uso wa nini? Wa nchi, watu wa kila kabila, taifa na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kufanya nini?
Na kumtukuza,
Maana saa ya hukumu yake imefanya nini?
Imekuja.
Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na chemchemi za nini? Za maji. Wakati wa kuabudu miungu, wakati wa kuabudu miti, kuabudu viumbe, jamani, umetosha. Ni wakati wangu, ni wakati wako kumwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nini?
Na nchi.
Naomba umgeukie jirani yako, mshike mkono, mwambie mwabudu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Mwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Mwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Watu wanaohitaji, wanaosema mimi nitamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kama uko hapa, uko pale, uko kule, unaahidi ya kwamba kuanzia leo utamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Popote uliponyosha tena mkono hivi, tembea uje hapa mbele. Tembea baba yangu, tembea, tembea tuje hapa mbele. Sogea na jirani yako, mshike mwingine mkono kama hataki kutembea, njoo naye. Maana hata wale mitume, wale malaika, leo tunahitaji tufanye maombi kwa ajili ya watu wa Semba. Leo tunahitaji tufanye maombi kwa ajili ya mkutano wa jioni ya siku ya leo. Tembea baba, tembea. Na kama mwingine anabaki nyuma unamrudia, maana tunahitaji tufanye maombi kwa ajili yake. Tunafanya maombi kwa ajili yako. Tunahitaji tufanye maombi kwa ajili yako, maana muda umekwisha wa kuabudu miungu. Sasa muda uliobaki ni wa kumwabudu Mungu anayepaswa kuabudiwa, naye sio mwingine, ni yeye aliyeumba mbingu na nini jamani?
Na nchi.
Bwana wabariki sana.
Amen.
Tunapoenda kufanya maombi, tunahitaji mzee wa kanisa simama hapa mbele, alafu mpeni maiki hiyo, atatuombea na mimi nitamaliza kuomba. Lakini kabla hatujaomba, tunahitaji wageni wote wapite mbele. Hakikisheni wageni wote. Naomba mzee wa kanisa waonyeshe mahali pa kusimama wageni. Shika maiki waonyeshe mahali pa kusimama. Onyeshe mahali pa kusimama. Tumia maiki, tumia maiki kwa hiyo maiki haifiki hapo.
Wageni tusogee hapa eneo la mbele hapa.
Na washiriki tusaidiane watu kuwasogeza pale. Wageni wote sogeni. Yaani kama wewe ni mgeni, yani umekuja leo, umekuja hata umekuja jana, umekuja nini, lakini ni mgeni wa mikutano, unasogea pale. Sogea, wageni wote tunawasogeza pale, wao ndio wanakuwa kipaumbele, tunaweka mbele. Maana Yesu anasema mkawatakase wageni. Maana Yesu ameweka dhabihu kwa ajili ya wageni. Tembea, Tembea hata kama uko mbali, na wewe ulikuwa msikilizaji mgeni wa siku ya leo, umekuwa msikilizaji wetu mzuri, uko mbali, tunakukaribisha usogee hapo mbele. Mzee wa kanisa, fanya zoezi hilo na likiisha, baadaye utafanya maombi kwa ufupi, na mimi nitamalizia na ibada yetu itakuwa imeishia hapo.
Basi kama wageni wamekwisha huko, tufumbe macho sote tupate kuomba. Baba Mungu wetu mtakatifu, Baba unayetupenda sana, na hata hivyo ukasema ya kwamba hupendi hata mmoja wetu apotee, bali kila mmoja wetu aweze kufikiria toba. Na hata katika jioni ya leo tumekuja mbele zako tena sisi watoto wako. Tumejifunza somo lako zuri, tumejifunza maandiko yako mazuri, tumejifunza ukuu wako. Mtumishi wa Mungu Robert Amka, ambaye umemtumia sasa na umeendelea kumtumia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anahubiri habari njema kwa watu wote. Sasa yuko katika viwanja hivi vya Semba, na kwa bahati nzuri watu wengi pia wamezidi kuitikia wito huu wa neno lako takatifu. Jioni ya leo tunao wageni ambao wamekuja katika mahubiri haya. Tunaomba tuwakabidhi mikononi mwako. Roho wako mwema akaendelea kuwatia nguvu, akaendelea kuwafundisha mafundisho yote yanayofundishwa hapa, Bwana wetu wa mbinguni, yakapate kuingia ndani ya maisha yao, nao wakapata kubadilika na kukuabudu Mungu wetu wa kweli. Na hata sisi sote tulioko ndani ya kiwanja hiki na hata wanaotufuatilia kutoka majumbani, kwenye ofisi, tunawaweka mikononi mwako. Baba yetu wa mbinguni, usiwapungukie nao, mkono wako kapate kuwagusa kila mahali wanapojisikia vibaya, hata walioko hapa, kila mahali wanapojisikia sio vizuri, maumivu wanayoyasikia katika miili yao, magonjwa walionayo, kwa jina la Yesu Kristo tunaamuru yakapate kupona kwa jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, tunaomba sasa jioni ya leo tujikabidhi tena mikononi mwako. Endelea kututia nguvu na utuandae tena kwa ajili ya hubiri la kesho. Tuende nyumbani tukiwa wenye afya njema, na turudi tena kwa kesho ikikupendeza tukiwa wenye afya njema kwa ajili ya kuendelea kusikiliza ujumbe wa neno lako takatifu. Baba, tunakushukuru sana kwa sababu wewe ni mwema, utapata kuonekana. Tunawakabidhi wageni wetu mikononi mwako, endelea kwa pamoja nao, walinde na kuwatunza. Ikupendeza tena hata siku ya kesho warejeshe katika viwanja hivi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza ukuu wako. Na ikupendeza pia mara baada ya mahubiri haya, Bwana wetu wa mbinguni, wale ambao bado hawajakupokea wewe wakakupokea wewe katika maisha yao kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Asante kwa sababu Mungu wetu umesikia, utatenda haya na zaidi kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.
Baba yetu mwema Mungu, kuja wameamua kukuabudu wewe unayepaswa kuabudiwa. Na kwa sababu hiyo andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Na wote waliokuja na maumivu katika miili yao, magonjwa sugu yaliyowasumbua muda mrefu, yakapone kwa jina la Yesu. Mapepo yaliyowakalia muda mrefu katika vifua vyao, katika migongo, viuno na katika miguu zao, katika mikono, popote pale, katika kona za mifupa yao, tunatikisa mapepo yote yaondoke kwa jina la Yesu. Wote waliokuja warudi wako huru, wakutane na wewe na ukawainulie nuru za uso wako. Andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima. Utakapokuja mara ya pili, Semba yote na mkutano wa leo, tupate nafasi ya kukulaki ujapo mara ya pili, wote tukaufurahie uzima wa milele. Sasa kuna wageni wako ambao wamesimama hapa na tunahitaji baada ya maombi haya waandikwe majina yao. Wanapoandikwa majina yao, majina hayo yatakayoandikwa jioni ya leo yote yakaandikwe kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante kwa kuwa utatenda, tunaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Wageni wote waliosimama pale, mzee wa kanisa simamia watu.